Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, hapa tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama salimini katika mlima Sinai. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapo unaona hilo ni kanisa lilijengwa karne ya 6. Wakristo wanafika hapo tunasali, na pembeni kuna msikiti huko pale, msikiti umejengwa na watu wanasali.
Excuse me.
Basi ni Libe TZ Learning Desk mubashara kabisa tukiwa hapa mlima Sinai. Hapa tuna Masai kutoka Burkina Faso. Umejisikiaje kufika hapa Padri Burkina Faso? Lakini Masai, karibu, tuko serious kwa sababu tutaweka YouTube video hii na basi watu waweze kuona matakatifu haya. Karibu. Unaitwa nani?
Asante.
Ujitambulishe na ulizaliwa wapi? Alafu na
Kwa jina naitwa Wedraogo Yowaye Christian kutoka Burkina Faso.
ya sauti kidogo. Naam.
Sisi tumekuja hapa
Naam.
sehemu ambayo Moses alikuwepo, Musa alikuwepo, alikuja hapa akapewa yani
Naam. Naam. Amri 10 za Mungu.
amri za Mungu na kuwapatia Waisraeli.
Naam. Naam.
Na sisi tumekuja hapa ili tuwe na karibu na Mungu kama Musa alikuja hapa kumuona Mungu na akaliongea na Mungu. Sisi pia tukiwa kwenye mlima ya Sinai, kweli tupo na Mungu na tunaona kwamba Mungu yupo nasi na yeye anatembea nasi kila wakati. Kwa hiyo tunawaombea na tunaomba Mungu awe nasi kila wakati kwa ajili ya neema yetu, na Mungu awabariki ninyi wote.
Padre, nakushukuru, alafu nikupongeze, unaongea Kiswahili kizuri sana. Ulijifunza wapi?
Na naanza kupotea maneno za Kiswahili, lakini nilikuwa Tanzania mwaka 2015 hadi mwaka 2017.
Yeah, lakini
Na nilitoka hapo nikaenda yani Afrika Kusini, ndio sasa hivi napoteza Kiswahili kidogo kidogo, lakini bado najitahidi yani kuongea.
na umeonaje baada ya kujifunza Kiarabu, umeona kuna uhusiano wa maneno ya Kiarabu na Kiswahili mengi, si ndio?
Ndio naona kwamba kuna maneno yani Kiarabu kinafanana na Kiswahili.
Naam.
Kama walivyosema kuna Kiswahili kimetokea kwa Kiarabu, na hiyo ni kweli. Baada ya kujifunza Kiarabu kidogo naona kwamba yani kweli kuna maneno mengi yanafanana.
Asante sana. Ni Libe TZ, hapa tuko wapi?
Asante sana. Sinai.
Saidai. Asante sana.
Asante.